Nikienda kwenye mwaka wa fedha mwaka 2022/23, sisi kama Wizara ya Maji tumeidhinishiwa bilioni 709 milioni 361 laki 6 na elfu 7 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kuendesha wizara. Kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida ni bilioni 51 milioni 462 laki 2 na elfu 69, ambapo shilingi bilioni 16 milioni 700 laki 5 na elfu 34 ni kwa ajili ya kugharimu matumizi mengineyo kama UC, na shilingi bilioni 34 761 milioni laki 7 na elfu 35 ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa wizara, RUWASA na Chuo cha Maji. Kwa upande wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, fedha zilizotengwa ni shilingi bilioni 657 milioni 899 laki 3 na elfu 38, zikihusisha shilingi bilioni 407 milioni 64 laki 8 na elfu 60 fedha za ndani na fedha bilioni 250 milioni 834 laki 4 na elfu 78 ni fedha za nje. Maeneo ya kipaumbele. Ndugu wanahabari, Wizara ya Maji inasimamia sekta muhimu inayohusu uhai wa binadamu na viumbe hai wengine. Sote tunajua kwamba bila maji hakuna uhai, hivyo utekelezaji wa shughuli zozote zinazolenga kuboresha uwepo wa maji, upatikanaji wake kwa matumizi mbalimbali pamoja na ubora stahiki ni kipaumbele cha kudumu kwenye mikakati ya wizara na serikali kwa ujumla. Ndugu wanahabari, vipaumbele vya wizara mwaka 2022/23 ni pamoja na kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea kutekelezwa, kuanza ujenzi wa mabwawa ya kimkakati na ya Kidunda na Farkwa. Serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 itaendelea kuwekeza katika utunzaji wa vyanzo vya maji, ujenzi wa miundombinu ya kuongeza upatikanaji wa maji, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha ufanisi katika matumizi ya maji kwa lengo la kuepusha nchi na kuwa na uhaba wa maji. Usimamizi wa ubora wa maji. Ndugu wanahabari, usimamizi wa ubora wa maji ni mojawapo ya masuala muhimu katika maendeleo ya taifa letu katika kulinda afya ya jamii, mazingira na vyanzo vya maji. Wizara kupitia maabara 17 za ubora wa maji nchini itaendelea kuhakiki na kufuatilia ubora wa maji katika vyanzo vya maji na mitandao ya kusambaza maji mijini na vijijini kwa lengo la kutoa maamuzi sahihi kwa matumizi yaliyokusudiwa. Ujenzi wa miundombinu ya utoaji wa huduma ya maji vijijini. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi waishio vijijini inafikia zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025, wizara imepanga kutekeleza jumla ya miradi 1029 ya maji ambapo miradi 648 ni miradi inayoendelea kutekelezwa na miradi 381 ni miradi mipya. Utekelezaji wa miradi hiyo unategemea kupunguza adha ya upatikanaji wa maji kwa wananchi, kuongeza ajira na kupunguza gharama za matibabu kutokana na magonjwa yanayohusiana na maji. Uboreshaji wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Ndugu wanahabari, wizara imepanga kutekeleza jumla ya miradi 175 yenye kulenga kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi waishio mijini. Utekelezaji huo ni sehemu ya kufikia zaidi ya asilimia 95 ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya mijini ifikapo mwaka 2025. Kwa upande wa kuboresha huduma ya usafi wa mazingira nchini, wizara itatekeleza miradi ya usafi wa mazingira katika miji 10. Aidha, serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya usafi wa mazingira katika miji ya Babati, Dodoma, Mbeya, Iringa na Dar es Salaam. Uimarishaji wa taasisi za sekta za maji. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha sekta inakuwa na wataalamu wa kutosha na wenye weledi wa hali ya juu, serikali inaendelea kuimarisha na kukitumia chuo cha maji ili kutoa wataalamu Watakaotumika katika usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji hususani vijijini, pamoja na tafiti za kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya maji. Aidha, kwa kuzingatia umuhimu wa taasisi nyingine za sekta ya maji, mamlaka za maji na usafi wa mazingira, wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini kwa maana ya RUWASA, Bodi ya Taifa ya Maji na bodi za mabonde za maji zitaimarishwa ili kuhakikisha mipango yote iliyopo inafikiwa. Hitimisho, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaochangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha utekelezaji wa shughuli za sekta ya maji, ikiwa ni pamoja na nchi rafiki, mashirika ya maendeleo na taasisi za kimataifa, mifuko ya maendeleo, idara mbalimbali za maendeleo ya kimataifa, mashirika ya nchi wahisani na mashirika ya kimataifa. Vile vile ninapenda kuyashukuru mashirika na taasisi za kidini pamoja na taasisi zisizo za kiserikali. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu niwahakikishie wananchi wa Tanzania utekelezaji wa miradi hiyo utafanyika na kukamilika kwa wakati, kwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda na hawezi kuvumilia adha ya maji kwa wananchi wake. Niwasihi kuendelea kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa mipango ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, huduma za usafi wa mazingira pamoja na kulinda vyanzo vya maji ili vitufae sisi na vizazi vijavyo.